Karibu Tuzo Online.
Kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa asubuhi hii, siku ya dabi Juni 25. Licha ya yote yanayoendelea nje ya uwanja, sisi tumefika hapa kushuhudia kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, ikiwa bado ni mapema asubuhi. Vijiwe vya hapa na pale vinaendelea.
Tuko hapa mashabiki wa Yanga tushafika sisi. Tunabishana mashabiki wa Yanga na Simba hapa. Tuko taifa.
Kumbe wamekuja mapema mapema kabisa.
Washafika. Tuko taifa hapa. Mapema sana.
Eh bwana Simba vipi? Kumbe mnakuja?
Mwana Simba kama hivi. Anakwambia aua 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 aua.
Mbona
Unaujua uwanja wa Mbeya ulipokuwa mgumu? Uwanja wa Mbeya City unaujua? Ulipokuwa mgumu. Ulimuona mtu alikuwa anatembea anaitwa Pacome Zouzoua, ulimuona? Alipokuwa anatembea.
Mwenyewe namfahamu vizuri.
Sasa ndugu yangu, omba mlete timu. Sawa? Dakika 90 zitaongea.
Yaani unamjua nani?
Tunamsonda kila kona kona.
Wewe lete. Yaani leo zimezidi hizo kavu.
Yaani leo sasa niwaambie, tuhakikishie kwa sababu kule nyuma tena tuangalie na safu ya ulinzi.
Lete timu. Ukileta timu hapa ushaogopa mpaka dakika hii.
Safu ya ulinzi baba ipo vizuri. Alikuja kukwama nani yule? Yule nani yule wa Afrika Kusini.
Siku mbuzi, mlete mbuzi tena. Jana mleta mbuzi.
Mbuzi.
Au mmeogopa?
Kikosi kipo vizuri.
Mimi huyu nimwambia aje na mbuzi nyumbani hapo, unaweza kukaa wenzao wakakosa wewe utoke nayo.
Leteni mbuzi hapa.
Timu yetu ni mwiba mpaka namba
Lazima tupige. Yaani tunacheza kiroho safi.
Kule amekuja kusindikiza tu.
2.
Kiroho safi.
Na kama wametoa nauli zao kuja kutazama hapa, wamekula hasara.
Yaani mashabiki
oh, wana Simba mpo fit
Sisi wana Simba tupo fiti kwa heshima kabisa yani.
na mnacheza leo.
Tumeutinga uti wa mnyama.
Na leo mnacheza.
Lazima tucheze. Na tunachukua kombe. Hawezi kutubabaisha mtu yeyote, tunatwanga.
Mimi nimetoka mkoa wa Geita.
Mbona mapema?
Kuna mtu anajiweka weka mbele sijui ana pointi moja, sisi tunapita mzee.
Nimekuja kushuhudia. Kumbe na wewe ni Msukuma.
Mbona umekuja mapema sana? Timu yako imekaa kimya, watu wana wasiwasi.
Kwa sababu mimi nimetokea mbali ndio maana nimekuja kuwahi nipate tiketi mapema ili nisije nikaanza kuhangaika tena sijui kufanya nini.
Karibu sana ndugu yangu. Tuko Dar es Salaam. Ngoja tuangalie, lakini ukifungwa usije ukapaua Mwanza, Uganda, Dodoma.
Nipate siti mapema nikae vizuri niweze kumshangilia mnyama.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kibiti.
Kibiti. Oh, kaona mapema ufike eneo la tukio.
Nifike eneo la tukio.
Na hauna wasiwasi licha ya timu yako kuto kuongea.
Yaani sina wasiwasi kabisa wote, sina wasiwasi wote. Na sina shaka yote ile.
Nani unaona atawasha sana moto leo?
Yaani wachezaji wengi yani wala haina yani nibabiishi akina Mpanzu, akina Mukwala. Tena Mukwala huyo lazima aweke goli.
Au una wasiwasi?
Mtaja anasema Mpanzu.
Tunapiga haya matatu tu yanawatosha.
Akiacha kupangwa kwa hiyo akiacha kupangwa Mpanzu hamtacheza.
Kuna wachezaji wengi tu ambao wanapangwa na ambao sijataja.
Nataka unitajie sasa mchezaji wetu ambaye mbaya unao muogopa sana ni nani tusimchezeshe?
Wengi wachezaji wengi, kikosi kipo fiti. Kwa hiyo haina haja hata kuendelea kuwataja kuwafanyaje.
Tulia nimuulize. Tulia nimuulize huyo mwenzio. Tulia nimuulize mwenzio ataongea vizuri. Nataka mnitajie mchezaji wa Yanga ambaye muogopa kabisa, tumwache kumchezesha ili msumbuke. Ni nani?
Yanga mnako mchezaji.
Nani mnaogopa?
Hamnako mchezaji tunamuogopa huko.
Yaani wote sisi
Wote wako humu.
Siku ya kupigwa tano
tunaona wote ni watu.
Wote wako humu, wote wako humu.
hawakuhusika wote walioko hapa.
Wana Yanga hatuogopi mchezaji yoyote huko.
Kama mnajua kwamba kuna mchezaji wa Yanga, subiria dakika
Siku ya kupigwa tano wote waliopo hapa
Nyie ndio mnaogopa mchezaji wa Simba, bila shaka mnamfahamu.
90 utaona matokeo.
Nani?
Mnamfahamu. Sema kwamba hauwezi kumtaja.
Nani? Hatujui nani. Hivi kama mna mchezaji mzuri mpaka michezo minne tunawafunga.
Yaani kabisa naona kombe lile pale Yanga kuachie.
Saizi yenu
Kwa leo sio historia kutuwekea.
saizi yenu ni Singida.
Hamwezi kutufunga mara tano.
Saizi yenu ni Singida.
Hiyo lazima tuwafunge. Maisha hiyo mara nne tu.
Hata mara sita itafika.
Tunaendeleza sasa mpaka yani itakapo, yani mpaka milele, mpaka daima.
Nasikia kuna tangazo kwa tukicheza leo tukishinda, kuna yule mwanachama
Yule hapa.
tunaenda kwao pole.
Wapi huyo? Umetoa kafara?
Sio tukishinda tunachukua kombe
Hayo ndo mabishano ambayo yanaendelea hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mashabiki ambao wamekwisha jitokeza hivi sasa, wakisubiria kuona leo dabi inachezeka na wafanyabiashara kama kawaida, lakini utaratibu wa mashabiki kuingia ndani tayari, unaona vyuma hivyo vimekwisha pangwa. Kinachosubiriwa ni mashabiki kufika eneo la tukio na mbungi kupigwa. Kwa mujibu wa ratiba ni saa 11 za jioni ndipo ambapo mechi ya dabi itachezwa. Yanga wamekushafanya mazoezi jana Mnyama yeye hakuonekana kwenye mazoezi na mpaka hivi sasa bado amekaa kimya. Pengine watu walitegemea asubuhi hii mnyama angesema lolote match day, lakini bado amekaa kimya akiposti tu kwamba wanajivunia mashabiki wa mnyama ni wa thamani sana kwa msimu huu ambao unaelekea ukingoni siku ya leo baada ya dabi, ndipo ambapo tutakuwa tunasema rasmi msimu umekamilika. Wanabaki tu wale wa playoff Tanzania Prisons na Fountain Gate watakaocheza kesho. Lakini pia inabakia pile fainali ya FA ambayo itachezwa tarehe 29 Yanga na Singida kule visiwani Zanzibar. Maeneo ya geti kuu kote kumekwisha wekwa utaratibu ule kwa ajili ya watu kupita, kila kitu kipo sawa bin sawia, na maeneo ambayo bado yakiwa yanaendelea kumaliziwa maliziwa kwa usimamizi wa afande hapo akiwa anawaongoza vijana wafanye. Mashabiki ambao wamekushafika mapema wanazubaazubaa pia na kuangalia kile ambacho kitakuwa kinaendelea, wapo wakiangalia hiki ambacho kinafanyika na vijana hawa scout maeneo ya geti kuu. Leo ndo leo, msema kesho ni muongo.
Ni mwiba mpaka namba
Yaani tunacheza kiroho safi.
Huyo amekuja kusindikiza tu.
2.
Kiroho safi.
Na kama wametoa nauli zao kuja kutazama hapa, wamekula hasara.
Yaani mashabiki wa Yanga tuko vizuri. Na ndio maana tumwambia tutajie jina la Sharia huwa ndo nani yeye aelewe. Hajaelewa mpaka dakika hii.
Nyie wana Simba ni vijana wetu, mngetulia tu msubiri tarehe yetu icheze.
Ni ndugu yako. Sisi mashabiki wa Yanga tunatoa sauti sana kuishabiki taifa.